Baba Mungu, nisaidie kuleta hili neno jema kwa watu wako. Nifundishe kuelewana na maandiko haya magumu ili niweze kupeleka neno lililokusudiwa ilipokuwa inaandikwa. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Uhakika, tuseme tena uhakika. Biblia inaweka wazi kwamba mambo ya kimungu ni ya uhakika. Natamani urudie tena kusema uhakika kwa sababu wewe ndio umewahi. Sema uhakika. Thank you. Uhakika, neno hakika kwenye Biblia limetajwa mara nyingi, lakini tuangalie kitabu kile cha Waebrania, tunaweza kuona kitu fulani. Haleluya. Tunaweza kujifunza kitu fulani. Waebrania 11 anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani twafahamu ya kuwa, mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haleluya. Alafu ukiangalia mlango wa 10 wa kitabu kile kile cha Waebrania mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita roho ya Mungu haina furaha naye. Sasa mstari wa mlango wa 11 anajaribu kuweka sawa kusema imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa yasiyoonekana. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Wangapi wanahitaji miujiza leo? Wote bila shaka. Miujiza inakuja. Inakuja kupitia ninachosema. Kwa hivyo unaweza ukakosa muujiza saa nitakayokupa muujiza, kwa sababu utakuwa hujui kama ni muujiza, kwa sababu haukunisikiliza na kunielewa nilipokuwa nasema. Mungu ni neno na anafanya mambo yote kwa neno lake. Kwa hiyo yeye ni hiki ninachosema. Huwezi kumkuta akiwa na sura ingine isipokuwa awe neno, anakuwa Mungu. Mungu ni neno, kwa sababu yeye ni roho, huwezi kumuona kwa macho, Ili ashare na wewe miujiza yake, anabadilika kutoka roho anakuwa neno hili unalosikia. Kwa hivyo utampokea kwa ajili yako binafsi akiwa neno kwa ajili yako. Kwa hivyo najaribu niwafundishe jinsi mnavyoweza kupokea miujiza. Maana huwezi kupokea muujiza wa kiungu kwenye maisha yako kabla hujauona. Ndivyo Biblia inavyodai. Lazima uone kwanza kwa imani ndipo upokee. Sasa mimi nataka nikuonyeshe ili upokee. Nataka nikuonyeshe uone then upokee. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja piga makofi. Mwambie jirani yako, nabii anataka kuonyeshe ili ukiona kwa imani upokee. Unajua Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni ujuzi. Kusema wanaangamia kwa kukosa maarifa ni kusema wanaangamia kwa kuto kufahamu, kuto kujua. Sasa wajibu wa Mungu ni kukujulisha uone, then akupe. Tuko pamoja? Ngoja nikuonyeshe kabla sijaendelea, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia watu wengi sana hapa hawaelewi. Sasa wewe utakuwa unaombea wa miaka yote alafu upokei mema kama huelewi. Sifanyi kazi ya kumwombea mtu ambaye haelewi. Kuombea mtu ambaye haelewi unachosema ni sawa na kupanda mbegu juu ya mwamba utegemee itaota, au kuipanda mbegu kwenye miiba. Kitabu cha Yeremia, Biblia inasema msipande mbegu kati ya miiba, bali zilimeni konde zenu. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza moyo wako. Moyo wako utengenezwe kiasi cha kustahili kupokea, ili nikipanda mbegu ya neno ikuzalie muujiza. Tuko pamoja? Unatamani kujua? Sikiliza kwa makini. Sema mwenye sikio na asikie, na mwenye ufahamu na alifahamu neno hili ambalo Roho anasema. Tunaanza. Imani ni kuwa na hakika, kuwa na uhakika. Unajua uhakika wa namna gani? Mama, unajua babako atatembea leo? Ni ndugu, ni babako? Ha? Mnongoneze, mwambie utatembea. Anasemaje? Kimwambia amesema naamini. Vema. Ngoja nikuonyeshe mambo kadhaa. Yesu alimkuta mtu akamwambia, ukiweza kuamini, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa issue ilikuwa ni uwezo wa kuamini. Ukiweza kuamini yote yanawezekana kwake aamini. Kusema ukiweza ni kusema kuna uwezekano wa kutoweza. Sasa jitihada za huyu mtu inabidi aweze kuamini. Yeye alimwambia Yesu, Bwana, nisaidie kutokuamini kwangu.
Nafikiri mnaanza kunielewa. Kuamini. Sasa nikurudishe kwenye Waebrania ili niendelee mbele. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa tuchukue neno uhakika lisimame lenyewe, tuchukue neno bayana lisimame lenyewe, na tuchukue neno yasiyoonekana. Maana yake nini? Neno uhakika maana yake hakuna mashaka, usiwe na shaka. Kwa nini huna mashaka? Tazungumza baadaye, lakini tuzungumze usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka. Kutokuwa na mashaka kunatokana na sababu nyingi, lakini sababu kubwa zaidi ni kwa sababu unajua jambo fulani linakuondolea mashaka. Huwezi kuondoa shaka baharini unapoona mawimbi yanakuja na unatakiwa unatembea kwenye bahari, alafu uondoe shaka kabla hujui uhakika wako wa kumudu mawimbi. Kwa hivyo lazima ujue kitu fulani ambacho automatically kitaondoa shaka. Kwa kinachotafutwa hapa sio ujasiri utuondolee mashaka. Ufahamu kuhusu tunachoamini unaweza kutuondolea mashaka. Mara nyingi watu wengi wa Mungu wametamani wasiwe na shaka kabisa juu ya mambo ya Mungu, na wameomba kwamba Mungu tuondolee mashaka. Wanadhani wanaweza kujibiwa mashaka yakawa hayamo. Hili si jambo la kujibiwa kwa maombi, ni jambo la ufahamu, kujua. Labda ngoja nikusaidie. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa lazima lije neno la Kristo lifungue fahamu zako, uifahamu kweli. Ukishaijua kweli, ile kweli yenyewe itakuweka huru, hutakuwa na mashaka. Okay? Si nifundisheje? Maana naona kama mnielewi. Hebu piga kichwa chako namna hii. Piga hivi. Sema wewe elewa. Okay? Usijipige sana, patauma. Nisikilize. Okay. Bwana, nimepata lugha nzuri. Naweza kukusaidia. Imani, Biblia inasema ni uhakika. Tunazungumzia sasa hivi uhakika. Kwa nini uwe na uhakika? Kuwa na uhakika ni kutokuwa na shaka. Kwa nini usiwe na mashaka? Huwezi kujilazimisha usiwe na mashaka, kwa sababu kutokuwa na mashaka sio ujasiri. Kuna watu majasiri lakini wanaingia kwenye matatizo, kwa sababu imani sio ujasiri. Imani ni kuona yasiyoonekana kwa imani. Si kama mnaelewa? Ni kuona. Ndio maana nasema ni bayana. Neno bayana ni vitu vinavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Okay? Kwa niseme kitu. Kwa mfano, mimi nimemwambia yule baba utatembea, sio? Si ndio rafiki yangu? Mara nyingi nakwambia utatembea na wewe pia. Kwa nini? Kwa nini nasema? Sisemi hivi kwa sababu mimi jasiri. Sisemi hivi kwa sababu Nina ujasiri wa kusema. Nasema kwa sababu ninaona umesimama. Kwa imani yangu haitokani na ujasiri, hisia. Inatokana na kuona kile ambacho, kwa sababu imani yangu chanzo chake lilikuwa neno. Na neno la Kristo ni Kristo. Na Kristo ndio ufunuo. Ndiye amenifunulia utatembea. Kwa hiyo nasema utatembea kwa sababu nimeona unatembea. Kwa hiyo nina uhakika utatembea. Okay? Nimeona. Nimeona. Okay. Ngoja uone kitabu kile cha ni Marko 11. Anasema aminini kwamba hayo muyasemayo yametukia. Sio yatatukia, yametukia. Kwa nini anataka uamini yametukia? Kusema aminini ni kusema muwe na uhakika yametukia. Kwa hiyo usiamini kabla ya uhakika. Imani ni baada ya uhakika. Kwa sababu kikubwa ni kipi? Ni chanzo cha imani ambacho ni neno. Na jumla ya neno la Mungu ni kweli na hakika. Kwa hiyo unaipata hakika, ndipo hakika inaipa imani kusema unachoamini. Tunaelewana? Hamuelewi wengi kwa sababu wengi mmezoea kwa waganga wa kienyeji, kanisani mnakuja kwa nadra. Hebu badilika, anza kunisikiliza. Bwana akupe kuelewa. Tayari utaelewa. Umeshaelewa, utaelewa. Imani ina chanzo ambacho Biblia inasema chanzo chake ni neno la Kristo. Neno ni Mungu. Na Biblia inasema jumla ya neno la Mungu ni kweli. Sawa? Kwa hiyo kabla hujaamini lazima ukutane na picha ya kile unachoamini katika ulimwengu wa roho. Aha. Okay. Imani ni kama kitu fulani hivi nimejaribu kukiona hapa katika ulimwengu wa roho ili uweze kuelewa. Maana watu wanayo imani sasa wanajua inaanzia hapo. Imani ni kitu fulani hivi. Imani, okay. Imani iko hivi. Imani ni kama, nitoe mfano, ni kama nyundo. Sawa? Nini? Natoa mfano, ni kama nyundo. Huwezi kugonga kabla hujaona msumali. Kwa hiyo ukiona msumali kwenye hii nguzo kama nionavyo, ndipo unagonga. Imani ni kitu kinachotumika kudhihirisha yasiyoonekana kwa macho. Imani ni kitu kinachotumika kudhihirisha kitu ili kionekane katika macho ya kibinadamu. Ni dhana, sio wanaita zana. Ni kitu kinachotumika kufanya kitu fulani kionekane. Okay. Neno linakuja linasema mlima huu unaweza kuhama. Neno ukishalipokea linakuonyesha mlima unaweza kuhama. Sawa? Halafu linakwambia huwezi kuhamisha bila kuamini. Kwa imani inahamisha mlima, lakini haihamishi kabla neno halijatoa kibali cha kuhamisha. Kwa lugha nyingine, kuamini hakuwezekani kuamini hakufanyi iwezekane. Kuamini hakufanyi iwezekane.
Kwa sababu unaweza ukaamini bila neno. Lakini kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndiko kunakoweza kufanya iwezekane. Kwa hivyo nachowapa mimi leo, nawapa neno. Nawaambia inawezekana. Ninyi liaminini hili neno na muwe na hakika ni la Bwana. Then tumieni imani iliyojengwa ndani yenu kusababisha muujiza. Mmenielewa? Mimi nahisi labda hamjaelewa. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa hizi si unasikia we mama? Unasikia neno la Mungu linasema utapona. Sawa? Imani sasa iliyomo ndani yako inabidi ibadilike kutoka kuamini neno sasa iamini lilichosema neno. Kwa mfano, Yesu alimwambia Petro wakiwa wanatembea juu ya maji, alimwambia Petro, njoo. Maana Petro alimuuliza, kama ni wewe niambie nije. Kwa nini alisema kama ni wewe? Alijua kama ni yeye, yeye ni neno, anachoamini kitakuwa na faida. Alihakikisha kwanza ni yeye, asije akaamini kitu kisicho neno. Sasa Mungu akamwambia Petro, Yesu alimwambia Petro, ni mimi, njoo. Hivyo umeelewa? Petro aliposikia njoo, Biblia haisemi aliendelea kuomba. Akatoa ile imani kwenye alikokuwa ameweka kwa Kristo, akaiweka kwenye kutembea juu ya maji. Sasa akaanza kwenda juu ya maji. Biblia inasema akiwa anatembea juu ya maji, akiwa anatembea, sio kwamba kutembea kabisa, akiwa anatembea mawimbi yakaanza kuja. Alipoyaona mawimbi baharini, akahamisha imani ya kutembea juu ya maji, akairudisha kwa Mungu. Akaanza kupiga kelele na kusema, Yesu niokoe. Yesu alimuuliza, kwa nini umeona shaka? Si kama tunaelewana? Hakusema safi sana, umeniamini mimi. Hapo haikuwa ni hatua ya kumwamini Yesu, ilikuwa ni kuamini alichosema. Sasa Petro alitakiwa aamini kwamba pamoja na haya mawimbi nitatembea juu ya maji, kwa sababu kilichonifanya nitembee juu ya maji sio miguu yangu wala sio haya maji, ni lile neno njoo. Kanisa linaelewa? Amini anachosema Mungu. Imani iko kwenye hatua moja, Mungu anasema, sio? Mbili, alichosema. Moja, yeye. Mbili, alichosema. Angalia Marko 11. Anasema mwaminini Mungu, hatua ya kwanza. La pili anasema aminini hayo muyasemayo yametukia. Kwa hivyo ukishamwamini Mungu, baada ya Mungu umemwamini, kinachofuata amini kila alichokupa kusema. Bado hatuelewani. Okay? Nirudi tena hapo Mtwara, kwa sababu nataka urudi Mtwara ukiwa unatembea.
Number 1, moja, umemwamini Mungu. Ndio maana uko hapa. Ukiwa hapa, hatua ya pili, hupaswi kumwamini Mungu tena. Ulishamwamini ukiwa Mtwara. Sasa hivi amini kutembea. Unajua ukibaki unamwamini Mungu tu huwezi kushinda. Yesu aliwauliza wale jamaa waliokuwa kwenye ile mashua, upepo ulipoanza kuwazonga, yeye amelala mashuani. Wakapiga kelele wale jamaa, wakasema, wewe Bwana, kwa nini umelala? Sisi tunaangamia. Alipoamka Yesu, kabla hajaukemea upepo, aliwauliza, imani yenu mmeiweka wapi? Kabla hajautuliza upepo, aliwauliza, imani yenu mmeiweka wapi? Kwa lugha rahisi, waliweka imani kwake, kwa sababu ndio waliyemuita, si ndio maana yake? Walimuita Bwana kwa kuwa waliamini atawasaidia. Yeye hataki wamwamini yeye saa ile, anataka waamini kitu kingine. Hata waamini nini? Okay? Unajua walisemaje? Walisema, Bwana tuokoe maana tunaangamia. Kwa hiyo waliweka imani kuangamia. Ilitakiwa waweke kuto kuangamia, sio kwa Mungu tena. Wadili na hali iliyopo, kwa sababu yeye tayari alishawaambia na tuvuke ng'ambo. Lile neno ng'ambo tayari limewavusha, kwa sababu lile neno ni Mungu, halirudi. Sasa humu njiani hawatakiwi kuanza kupambana na Mungu kumtafuta, wanatakiwa kukabiliana na situation iliyopo kwa kusimamia alichosema wakiwa ng'ambo. Amtapiga makofi, sio? Sema haleluya. Wakiwa ng'ambo walisema na tuvuke. Hilo tu lilitosha kuwasafirisha njiani. Wakati mwingine watu wa Mungu mnapata shida kukabiliana mambo na mnamuita Mungu kwenye mambo ambayo tayari ameshamaliza kazi yake. Ndio maana Joshua na Kalebu waliwaambia wana wa Israeli na majeshi yanayoyeyuka mbele ya majitu kwenye nchi ile ya ahadi, waliwaambia Bwana alishasema tukiwa Misri kabla tujaanza kuondoka. Alisema mtaenda kwenye nchi ya Kanaani, nchi njema iliyojaa maziwa na asali, na hiyo ndio itakuwa nchi yenu ya kwenu na watoto wenu. Lile neno alilosema Bwana bado limesimama ndani ya mioyo yetu. Lile neno alilosema Bwana lilikuwa ni neno la Bwana. Kwa hivyo tuna hakika lile neno ni Mungu. Bila shaka haya majitu, hawa Filisti, hawa hivi na haya majitu yanayokula nyama za watu hayataweza kulidhuru lile neno ambalo liko pamoja na sisi, kwa sababu ni neno la Bwana. Ni neno la Bwana. Oh God. Watu wengi hawajui kuishi na Mungu. Mungu tunaishi naye vipi? Mungu tunaishi naye kwa neno. Huwezi kuwa na Mungu nje ya neno. Tatizo watu wengi mnamchukulia Mungu ni wa wote. Mungu ni wa wote wenye mwili kwa ajili ya uhai, lakini kwa ajili ya maisha ni Mungu binafsi na mtu binafsi. Ni Mungu wa wote wenye mwili kwa ajili ya uhai. Ndio maana hata sisimizi anapumua. Ni kiumbe cha Mungu. Lakini kwa ajili ya maisha lazima ageuke awe Mungu binafsi kwa ajili yako binafsi. Ili awe binafsi, sasa ukutane naye akiwa kwa ajili yako binafsi. Kwa ajili yako binafsi. Lakini binafsi hii ningeitamka kwa lugha nyingine ingekuwa nzuri zaidi. Lakini napomaanisha binafsi maana yake kuwa maalum, kuwa mtu maalum, kuwa mtu wa pekee kwa ajili ya mambo maalum Ya baraka zako, lazima Mungu ajigeuze awe binafsi kwa ajili yako binafsi. Sasa ili awe kwa ajili yako binafsi, anakugawia kisehemu cha roho yake. Yaani anakuwa ndani yako kupitia neno. Kwa mfano, Mungu ili awe kwa ajili yangu binafsi kuliko watu wengine kwenye ukoo wangu na familia yangu, akaona akiwa pamoja na sisi sote, yeye anakuwa roho katikati yetu. Sasa ili awe kwa ajili ya maisha yangu, akabadilika akawa neno kwa ajili yangu. Akasema, Joshua, nenda Morogoro ukanitumikie. Mungu wangu ni lile neno, nenda Morogoro unitumikie. Kwa ajili yangu binafsi, kwa ajili ya maisha yangu binafsi, ni lile neno asema Bwana, ni yeye. Kwa nikiwa Morogoro nikapata shida, si ndio? Sisemi Mungu uko wapi, na wala siwezi kurudi kwenye mlima alioongea na mimi. Hapana, nitakumbuka alichosema. Alichosema kikiwa bado kiko ndani yangu, kila alichosema ni neno. Kama ni neno ni yeye. Kwa hiyo ninaye mahali nilipo. Nikishajua ninaye hapa nilipo, siwezi kuogopa, na maadui zangu watatawanyika mbele ya macho yangu. Hawatasimama. Madamu najua nilitumwa Morogoro na yeye hajabadilika. Huwezi kumzuia aliyetumwa. Hilo ni neno kwa ajili yangu binafsi. Ili watoto wangu wasome shule nzuri, lazima niwe Morogoro nimtumikie. Ili niishi niwe na kitambi kama hiki, nipendeze, nivae tai, lazima niwe Morogoro nimtumikie. Sasa kama kuna mtu ananuna anajichosha, niko kwenye mission ya Mungu na niko naye kwenye lile neno alilosema nenda. Yeye ni lile neno nenda, si mpya. Ndio maana wewe unaweza ukafunga na kuomba ukalia sana ukaomboleza, ukiamka baada ya siku tatu unarudi tu umekonda. Lakini mimi hata nisipofunga, madam niko kwenye programu yake, haleluya, ananigharimia. Mimi sifungi kwa ajili ya kula, kwa ajili ya baraka. Sifungi ili niwe na magari, sifungi. Nikifunga nafunga ili asiniache. Nafunga ili Bwana, yani nafunga ili mahusiano yaendelee. Lakini siwezi kufunga ili milango ifunguke ya baraka. Maana yake nini? Milango ilishafunguka kwa sababu alisema nenda na nipo aliponituma. Zinakuja zenyewe. Wanazuia huku, anafungua huku. Wanazuia hapa, anafungua hapa. Biblia inasema utazuia mlango mmoja, milango saba itafunguka. Kwa sababu ya lile neno. Lile neno ni yeye. Yuko na mimi pamoja popote niendapo kwa lile neno. Ngoja nikupe mfano halisi. Aliwaambia wana wa Israeli, nitakuwa pamoja nanyi kila mwendako. Wakaanza kwenda. Kila mwendako wakaanza kwenda. Mungu akawa pamoja na wao. Angalia wale pale jangwani. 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 Kuna mwamba mkubwa, nyika tupu, hakuna maji, na wamekaa juu ya jiwe ambalo watatembea kwa mwendo usiojulikana juu ya ule mwamba. Walimlilia Mungu kule jangwani, hakuwajibu. Kwa sababu anataka kumuita Mungu yupi sasa? Yeye ni lile neno, nendeni. Wao wanaanza kuangalia mbingu, uko wapi Mungu uliyetutoa Misri? Musa alipoona watu wanateseka, Biblia inasema akajitenga na wao, akaanguka kifudifudi, akamwambia Bwana, ulisema twende Kanani, sasa hivi tunaenda Kanani. Sasa kuna jangwa kwenye safari yetu ya kwenda tuendako, na wewe ni lile neno, uko pamoja na sisi kokote tunakokwenda ulikosema tuende. Alipotafakari Mungu akamuuliza, una nini mkononi? Musa alimwambia nao fimbo. Mungu alimwambia piga mwamba. Alipopiga mwamba, litokea bubujiko la maji safi na salama ambao hawajawahi kuyanywa wakiwa Misri. Ni bubujiko, sio kisima, maji kama mto. Kila mtu anakunywa anavyoweza, lakini maji yanatokea sio kwa sababu ameomba maji. Maji yanatokea sio kwa sababu ameamini maji yanatokea. Yanatokea maji kwa sababu wanakwenda Kanani. Which means yale maji yalikuja ili wanywe waendelee na safari ya kwenda Kanani. Anaposema nitakuwa pamoja nanyi kila mwendako, hamaanishi popote unapotaka wewe, kila uendako alikosema yeye uende. Ndio maana akina Kola walipofika njiani wakajaribu kurudi Misri. Yeye alisema nitakuwa na ninyi kila mwendako, lakini wanaporudi Misri aliwaua. Alikuwa na maana kila waendapo aliposema waende. Aliwapa mana jangwani ili wale waende Kanani. Aliwapa maji ili wanywe waende Kanani. Aliwavusha bahari ili wavuke waende Kanani. Lakini hakutaka wavuke kimya kimya, alitaka wavuke na utukufu mwingi wa Bwana. Sikiliza, kama kuna kitu ambacho Bwana anafanya juu yako leo kwenye maisha yako, anafanya ili umwabudu. Anafanya ili umtumikie. Piga makofi, sema ye. Anafanya ili umwabudu. Kwa sababu Kanani ya kanisa la wakati wa mwisho ni ibada kwa hakika. Mungu anataka tutoke katika uovu, tuingie kwenye raha. Raha hii iko katika moyo wa ibada. Tumwabudu. Tumweke wa kwanza kwenye maisha yetu. Hataki akuponye ili uishi maisha unayotaka. Anakuponya ili umwabudu. Simaanishi kwamba baada ya kuponywa huna jambo lingine zaidi ya ibada. Ina maana muujiza hauko mmoja. Atakuponya upate afya ili umwabudu. Ili uzidi kumwabudu, atafungua milango ya baraka. Utajenga nyumba, sio ukae ndani yake, ukae ndani yake umwabudu. Atakupa mali ili uwe na mali umwabudu. Kutoka maskini aliyeokoka uwe tajiri aliyeokoka. Tajiri mcha Mungu. Oh, glory to God. Amini ninachosema kwamba imani inafanya muujiza kwako kwa hakika kabisa. Lakini ni lazima uamini kwamba leo muujiza unatokea. Umesikia mama? Leo. Umesikia? Unatokea wapi? Msorwa. Ni mara yako ya ngapi kuja hapa? Okay, simama. Okay, nataka uamini kuna kitu nakiona katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ananionyesha kitu juu yako. Sasa nataka nikujengee imani sasa, uamini kwamba Mungu amekusikia. Sawa? Nimeuona mkono wa Mungu uko juu yako, lakini ninapoangalia ule mkono ni mfano wa alama ya mkono uliopigiliwa msalabani. Yesu ananiambia kwamba ile damu iliyomwagika ilihusu pia maisha yako ya ukombozi. Kwa hiyo atakufanyia ukombozi leo. Ninaona familia yako imeharibika. Shetani ameshindana familia yako kwa muda mrefu, na chanzo kikubwa cha matatizo hayo ni uzao wa tumbo lako. Ninaona Yesu Kristo ananiambia leo, amini kwamba yale yote uliyomwomba Mungu unarudi nayo ukiwa umepewa. Umesema unatokea wapi?
Msolwa.
Msoro iko wapi?
Msolwa ya Chalinze.
Haya ninayozungumza yanahusu maisha yako.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Ni kweli.
Unaweza ukatuelezea kidogo?
Ni kweli, kwa sababu matatizo yangu ni mengi. Hata familia yangu inayosema kuna mtoto wangu wa pili, yani kila akishika mtoto anakufa, akizaa mtoto anakufa, mpaka yeye mwisho amepata operesheni na tumpata mtoto wa siku ya tatu amekufa. Hana mtoto hata siku moja.
Kwa hiyo ni kweli kwamba tatizo la familia yako kuharibika, kama Roho Bwana alivyoniambia kwamba shida ni uzao wa tumbo lako.
Ni kweli.
Mtoto wako yuko wapi huyo?
Mtoto wangu yuko Ubena hapo ukweni kwao.
Shika tumbo lako. Na kutangazia kwamba pakwa mema uje juu yako. Mungu amesikia. Nimeona katika ulimwengu wa roho uzao wa tumbo lako unaenda kurithi baraka na amani inarejea kwenye nyumba yako. Pokea mema. Asante. Hallelujah. Niliona uzao wa huyu mama wa tumbo lake umesababisha familia yake kupata shida. Sasa amani ya mzazi ni mafanikio ya watoto wake. Wazazi ambao wanahitaji baraka kwa watoto wao wainue mikono. Pokeeni na mzidishiwe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Endelea na hoja ya imani. Kwa hiyo imani ni kuona yasiyoonekana. Kwa hivyo unaona katika ulimwengu wa roho. Unaonaje? Mungu analeta neno. Sawa? Neno. Lile neno unalipokea. Lile neno ndo linakuonyesha uhakika wa kile unachotakiwa kuamini. Kwa hivyo ukisimama mbele unataka muujiza au unatangaza muujiza, utasema nina hakika, ninaamini muujiza huu utatokea. Ukiulizwa kwa nini, utasema kwa sababu Mungu amesema. Kwa hiyo mtihani upo kumsikia Mungu, haupo kuamini. Kuamini ni matokeo ya neno la Mungu. Kwa hiyo issue ni uwezo wa kumwelewa Mungu ni huyu, alafu kamwamini alivyo na thamani yake, ndipo muujiza wake unatendeka. Haleluya. Kujua huyu ndiye. Ngoja nikuonyeshe. Mtu mmoja alimuona Yesu. Hali huyu mama alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. Alipomuona akasema huyu ndiye. Cha kwanza, huyu ndiye. Alipojua ndiye, ikajengeka imani ndani yake kwamba kwa sababu ni yeye, vyovyote itakavyokuwa nitapona. Ni vigumu kuonana naye nikamweleza shida yangu, la kwa sababu ni yeye hashindwi, nitagusa pindo la vazi lake. Alienda katikati ya mkutano, akapenya katikati ya mkutano, akagusa pindo. Baada ya hapo Yesu akasimamisha msafara wake, akasema kuna mtu amenigusa. Wakamwambia, Bwana, umeguswa na nani? Watu ni wengi hapa. Akasema, nasema nimeguswa kwa sababu nguvu zimenitoka. Hasemi zimeniishia. Anasema zimenitoka. Kuna sehemu ya nguvu imetoka ndani yangu. Kuna mtu amenigusa kwa ufahamu wa kiungu. Kwa namna nyingine alikuwa anasema kuna mtu katikati yenu hapa amejua kwamba mimi ni Mungu. Nimeona katika roho nguvu zangu zinamwendea, maana nguvu zinawaendea wanaojua. Umeelewa eh?
Oh, ukishaniona mimi hapa nachekecheka unaniambia ah, kijana bwana. Ah, lazima uone Mungu ndani yangu. Nikisogea namna hii, unaona Mungu anasogea. Mimi ni kiumbe lakini Mungu yuko ndani yangu. Huu ndio mtihani wenu, kujua huyo anayeongea kupitia huyu kijana ni Mungu, na anayeniambia nitatembea ni Mungu. Ukiamini ukamwona Mungu alivyo, atakufanyia alivyo. Imani inaanzia hapo. Inaanzia wapi? Hapo. Kuona, kujua neno. Maana chanzo chake ni neno, na neno nimesema ni nani? Ni Mungu. Angalia yule mwanamke alichofanya. Alipogusa uzima uliingia. Why? Alifahamu. Imani ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, mkiwa na imani hata kiasi cha punje ya haradali ndogo, mkiwa na imani ndogo tu hata kiasi cha punje ya haradali, muna uwezo wa kuhamisha milima. Hata mkiwa na kiasi kidogo cha imani. Imani ni kitu baada ya neno. Usiweke imani zaidi ya neno. Imani chanzo chake, imani ya kiungu chanzo chake ni neno. Mwangalie huyu nani? Huyu kiwete aliyeponywa na Paulo. Biblia inasema Paulo alipokuwa anakwenda alimuona kiwete, akamtazama, akaona. Napenda sana hiyo. Akaona anayo imani ya kusimama. Yaani kiwete ana imani ya kusimama. Hasemi akamuona kiwete anamwamini Mungu. Haleluya. Hivi tunaelewana? Hasemi akamuona kiwete anamwamini Mungu. Anasema akamuona kiwete anayo imani ya kusimama. Unafikiri ina maana gani? Mnafikiri ina maana gani? Inatufundisha nini? Huyu kiwete, nabii wa Mungu, kiwete amemuona Paulo yuko mbele ya kiwete. Afu Paulo anamwangalia kiwete, anamuona anayo imani ya kusimama. Huyu kiwete ni ajabu. Biblia haisemi akamuona kiwete anayo imani ya kwamba Mungu atamuinua. Hana habari hiyo. Huyu kiwete ana habari kwamba Mungu tayari amemuinua, sasa kilichobaki ni kusimama. Sasa anaamini kusimama. Haamini Mungu kuja, anaamini kusimama. Okay. Ngoja simama wewe nikupe mfano. Hebu niombe mimi, niombe ile ndoo. Niambie naomba ndoo.
Naomba ndoo.
Sawa, nimekupa. Umeona ilivyo rahisi? Vipi kama huyu angekuwa mimi? Naomba ndoo.
Nimekupa.
Naomba ndoo.
Nimekupa.
Naomba ndoo Bwana.
Nimekupa.
Naomba ndoo.
Amen.
Naomba ndoo. Kanichukue ndoo, nipe ndoo. Sasa wewe Mungu gani mjinga? Rudi pale. Mungu amekupa, wewe chukua. Kuna kazi za Mungu na kazi zetu. Anayo imani ya kusimama. Watu wengi wanaomba kupokea hawajui. Mmeomba, nikija hapa nikiweka mkono, nawaambia kabisa nikiweka mkono juu yako umepona. Nikiweka mkono namna hii unaniangalia kwa huruma. Nilisema nikiweka umepona. Kwa hiyo nikiweka pona. Unatakiwa wewe ndio upone. Okay. Wewe nikuonyeshe. Yule mkoma alimwambia Bwana, ukitaka nitakase. Yesu alisema nataka takasika. Hakusema nataka na kutakasa.
Takasika. Biblia inasema akatakaswa. Kwa hiyo wewe kwanza takasika, alafu yeye akutakase. Yaani okay. Ngoja nikuonyeshe. Petro na Yohana wamemkuta kiwete yule pale. Wamemwambia tutazame. Alafu simama uende. Hawakumwambia utapona. Na ulikuwa ndio muujiza wa kwanza wa mitume. Hawakumwambia tukifanya hivi wewe utapona. Simama. Yule kiwete alichoelewa ni kitu kimoja, ni kusimama. Alisimama, atatembea. Hivyo unaelewa? Sahau kwamba una tatizo. Yaani ukiruhusiwa kusimama, maana yake tatizo limekwisha. Limefanyaje? Sasa ole wako usisimame leo. Haleluya. Limefanyaje? Limekwisha. Muujiza una siri kubwa, wana wa Mungu. Ni kukubali moyoni kwamba aha, kumbe sio Joshua anayetusaidia, ni Mungu. Na kwa hiyo Joshua kazi yake ni nini sasa? Kazi yake ni kusema alichosema Mungu wake. Kusema ni kuruhusu. Nishaona miujiza mingi sana mikubwa, watu wanaopona kirahisi zaidi ambao mimi nimejifunza, watu wanaopona rahisi zaidi, unajua ni watu ambao hawamjui Mungu kirahisi zaidi kuliko wale ambao wameimba kwaya kwa miaka nini? Kwa miaka mingi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hao walioimba kwaya na ngonjera kwa miaka mingi wamecheza step zote, si ndio? Wanajifanya wanajua. Wamefundishwa na madhehebu yao kwamba Mungu yuko juu, wao wako chini. Kwa hiyo wameshawahi kutunga nyimbo, sisi ni panzi, ni kama sisi mizi, sisi ni mbwa tu, hatustahili. Sasa mbwa atapokea nini kwa Mungu? Na Biblia inasema chakula cha watoto si wapi mbwa. Sasa unaposema mimi ni mbwa tu, unajirahisishia usipokee nini? Chakula cha watoto. Na maandiko mengine yanasema uponyaji ni chakula nini? Cha watoto, kwa sababu yule mama Msamaria alipokuwa anaomba muujiza, Yesu ndio alisema neno hilo. Lakini yule mama alisema hata mbwa hula mezani pa mwenye meza. Kwa hiyo muujiza wa mtu anayejidharau, sawa unapatikana kwa shida. Wana sababu hiyo moja ya kujiona ni wanyenyekevu kupita walivyoagizwa. Niliwahi kwenda kuhubiri sehemu fulani, nilipewa amri na kiongozi wa dini hiyo kwamba ukiwa unasimama hapa kuhubiri unapaswa usitoke nje ya hii mimbari, kwa sababu lazima uwe na nidhamu, uheshimu madhabahu. Kwa hiyo nikasimama, kipindi kile nilikuwa mdogo mdogo, nikafundisha. Kumbe alikuwa amesahau, mchungaji alisahau kitu muhimu sana. Haleluya. Kiliniletea shida baadaye. Sasa nikiwa nahubiri, Roho Mtakatifu wa Mungu akawa ananiruhusu kumove, lakini nimepewa onyo usitoke. Kwa hiyo nikasimama hapo kama nguzo ya umeme, nikamaliza kuhubiri. Nilipomaliza nikarudi, mchungaji akasema nilisahau kitu muhimu sana sana, na sitarudia tena kukuruhusu kuhubiri. Haleluya. Nikamwambia nilikosea nini? Akasema unajua kijana, ndio hujachomekea shati ukiwa pale mimbalini, kidogo nikushushe. Kwa hiyo dini zina ustaarabu wa kimwili, lakini ustaarabu wa kiroho siku zote unapindua akili za kibinadamu. Hivi tunaelewana ninachosema?
Maana kwamba vema kuwa na ustaarabu wa kimwili, lakini ustaarabu wa kiroho ni tofauti. Yesu anataka watu wajiamini, wajue kwamba alikufa msalabani kwa ajili yao, na kwa hiyo wao ni watu huru, sio watumwa tena. Wajue jinsi ulivyo mkuu utajiri wake na ulivyo wingi wa utajiri wake ambao ni urithi wa kanisa la Bwana uliomlazimisha aende msalabani kwa ajili yako. Wajue alikufa katika hali ya umaskini ili wao wapate kuwa matajiri. Oh, glory to God. Wajue wao sio watumwa, wao ni marafiki wa Bwana na ni miungu, maana ni wana wa Kristo. Ujue wewe ni mwana wa Mungu. Sasa ukishajua kuwa mtekelezaji wa kazi za Mungu duniani, wewe nikuonyeshe. Ndio maana wakati mwingine mimi watu wananichukia kwa sababu wanasema namna yangu ya kuombea watu sio ya kimungu. Nyie mnaotoka kwenye madhehebu yenu ya dini mnafahamu wachungaji wenu wanavyosema juu yangu, lakini kinachowasaidia ni ubishi wenu. Ndio maana mko hapa leo, bado mna hakika Mungu yuko. Wanasema kwa nini nabii anaweza kumwombea mtu aka kwa mfano niliwahi kwenda Turiani, nikiwa kule nafanya mkutano, Roho Mtakatifu wa Mungu aliniambia watu wengi wamelogwa na wana majini. Nikasema nitasimama hapa, nitafumba jicho moja, na ukiniangalia jicho lilobakia majini yanakutoka. Roho wa Mungu kasema, mimi siangalii dini nasemaje, nikafumba jicho moja. Na Mungu alifanya hivyo ili niwachokoze wakuu wa dini, kusudi wanisaidie kuhubiri kwenye makanisa yao habari zangu. Piga kelele, sema ye. Maana mji ukinyamaza usikuongelee, hujafanya la ajabu. Hawaoni kisicho cha kawaida. Haleluya. Jambo kubwa, Yesu alitaka watu wamfuate jangwani, kwa sababu hakuwa na sinagogi mahali pa kuhubiria watu wake. Sasa watamfuataje? Alikwenda sinagogini akamwinua mtu aliyekuwa mgonjwa, amepoza. Alipopona, Biblia inasema akatoka jangwani. Mkutano ukamfuata. Madhehebu yakabaki magofu. Makuhani wakasema huyu dawa yake ni kumuua. Haleluya. Na alikuwa na waudhi ili wamuue, kusudi wakimuua aukomboe ulimwengu kwa damu yake. Walijua wanamkomoa, kumbe wanampeleka alipotaka. Piga makofi, sema ye. Kwa wakati mwingine nafanya vitu hapa ili niwachokoze mjini, wanizungumzie watu wasije wakasahau. Wapo waongo wanaosema nabii alikufa. Sasa angalau ni waudhi watu waseme yupo. Haleluya. Angalia, nilifumba jicho moja na nilianza kuangalia mkutano hivi, na mapepo na majini yaliwatoka watu, vilema wakawa wanasimama wanatembea, wagonjwa wanafunguliwa, watu wanaleta shuhuda, alafu mimi bado nimetulia tu, nimefumba jicho namna hii. Maaskofu wakasema huyu mchawi, muwanga, imeandikwa wapi ufumbe jicho? Yesu alifanya muujiza wa kumpaka matope kipofu wakati wa Torati na vitabu vya manabii vikiwa vimeshaandikwa. Hakuna mahali kwenye Torati yote ya Musa na vitabu vya manabii panaposema mpake kipofu matope machoni, lakini alimpaka. Wakapekua vitabu makuhani wakasema haijaandikwa. Wakasema haijaandikwa. Unajua andiko ni kichwa cha habari. Habari yenyewe ina Roho Mtakatifu. Unaelewa anachosema? Alisema ponyeni wagonjwa, alafu hakusema muwaponyeje. Kwa madhehebu yamebeba neno ponyeni, wekeni mikono juu ya nao watapata. Kwa Kwa kazi yao ni kuweka mikono. Walipoweka sana wakaona watu hawaponi, wakaanza kuwatikisa sana. Unatikisa mpaka asubuhi, nawaambia uje na kesho nipumzike. Haleluya. Neno wekeni mikono juu ya kwa lugha ya naweza kuongea lugha mbili ili niwachokoze tena. Lugha ya kwanza, kuweka mikono ni kuridhia, ni kubariki. Petro aliweka mikono juu ya watu 5,000. Aliinua mikono yake akawabariki. Sawa? Lakini kuweka mikono wakati mwingine unaweza ukagusa. Sawa? Sawa? Na mtu akapata afya. Amen. Lakini ukiangalia Biblia, miujiza mingapi Yesu aliyofanya kwa kuweka mkono, na ni miujiza mingapi mitume waliofanya kwa kuweka mikono? Huwezi kuiona kirahisi. Yule kiwete walimshika mkono na haikuandikwa mshikeni, ilisema wekeni, lakini wenyewe wakamshika. Wagonjwa mbalimbali, Petro, Biblia inasema walikuwa wanatoa mavazi, makoti na majoo yao, alafu watu wanagusa. Haleluya. Wanagusa. Wakigusa yale mavazi ya mitume watu walipona. Lakini Yesu hakuambia wapeni mavazi yenu. Okay, labda utasema yule mama aligusa. Angalia vivuli, wanatembea vivuli vyao, watu wakipita kwenye vile vivuli wanapata afya. Haikuandikwa. Ndio maana Yesu alisema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu. Wao nitaongea nao kwa mafumbo, lakini ninyi nitaongea na ninyi waziwazi. Yesu anasema kuna neno ponyeni, akasema ponyeni, akaficha neno mtaponyaje. Ni rahisi, unaweza ukampa mtu namba yako ya simu uliyoisajili kwa M-Pesa, lakini usipompa password, namba za siri, hata angekaa na simu yako mwaka, mwisho atafungiwa, asijaribu tena. Ndivyo alivyo Mungu. Alisema ponyeni, alijua hata waganga wa kienyeji watafanya biashara hiyo. Alijua hata ambao hawajaitwa wataenda watasoma, alafu wakishasoma wataenda kuponya. Sasa watafanya biashara ya Injili. Akasema hili naficha, nitamfunulia yule ambaye mimi napenda kumfunulia. Sema amina. Ndio maana alitoa karama 9 na huduma 5. Kuna watu akawakirimia, wewe elewa hiki, wewe elewa hiki, wewe elewa hiki. Kwa kadri ya uelewa wao wanafanya kazi. Kwa kuna kuponya na kuna nitaponyaje. Yesu, kitabu cha Isaya kinamwandikia kwamba atafungua, atawafanya vipofu waone. Kwenye Agano Jipya anamfanya kipofu aone kwa kumtemea mate. Maana yake nini? Anajua ameandikiwa amfungue kipofu, lakini anamuuliza Roho Mtakatifu, nitamfunguaje? Roho wa Mungu anamwambia tengeneza matope kwenye macho ili aone. Kuponya, alafu nitaponyaje? Kwa Nabii Joshua anachofanya hapa, sehemu kubwa ya utumishi wangu huwa anasikiliza Mungu anapotaka kufanya kazi, atafanya kwa jinsi gani. Ile jinsi ndio nafanya. Kumbuka walimuuliza kipofu, Yesu, unasema Yesu ndio alikufumbua macho? Akasema ndio. Wakamuuliza, jinsi gani amekufumbua? Akasema alitema mate akatengeneza tope. Jinsi gani umepona? Mimi nachojua alisema ponyeni. Kwa maana nyingine tayari toka msalabani mlishaandikiwa kupona. Tatizo mtaponaje?
Kazi nayomuuliza mimi Mungu leo, namuuliza watu hao umeniambia niwaponye, wataponaje? Niwaponyeje? Anasema wape maji. Nitawaponyaje? Anasema leo waguse. Nitawaponyaje? Leo waambie wainue mikono juu, wasishushe mpaka umalize maombi, watakuwa wamepona. Angalia Misri ilivyopigwa. Mungu alimwambia Musa na kupeleka utawakomboa wana Israeli kutoka Misri. Angalia staili alizotumia Musa kuipiga Misri. Mungu anamwambia Musa, ukienda Misri usipambane na Farao kwa akili zako, nisikilize. Musa anamwambia sasa nitafanyaje? Mungu anamwambia ukifika bwaga fimbo yako chini. Musa anachukua fimbo anaweka chini. Haweki chini kwa sababu anataka kuweka, anaweka kwa sababu Bwana amesema weka. Kwa maana jinsi hii ndivyo nitakavyo wameza nyoka wa Farao. Mara nyingine Mungu anamwambia inua mikono juu, utakapokuwa umeweka mikono yako juu, mimi nitakuwa naipiga Misri. Haipigi Misri kabla Musa hajaweka alichoambiwa. Kwa hivyo Mungu akiniambia leo nikupe maji, haijalishi dunia itayakana hayo maji, maadamu yametoka kwa Bwana, lazima wenye ukimwi watapata negative, lazima watu watapata ajira, lazima utainuliwa. Piga makofi, sema yeye. Mungu alificha siri zake. Alitaka watu wajue kunyenyekea, wamtafute awaambie leo ufanye hivi. Hata manabii hatuwezi kupewa ramani yote. Ndio maana kuna mambo hatujui. Kwa nini Mungu hakutoa ramani yote? Anataka muda wote tumtafute, tuwe naye karibu. Maana ukipewa kila kitu tutaondoka na msionane tena. Akajua tutaondoka, anasema ndakupa hiki Jumapili ijayo mpaka uje uniulize kwanza. Kwa hiyo unaendelea kupiga magoti, anakupa siri, unawapa watu. Unarudi tena kuchukua, hakupi zote. Hata miujiza mnayopokea hautapokea yote. Utapokea leo afya yako na uchumi wako, si ndio? Kadri unavyoendelea utagundua kwamba huwezi kuendelea bila kuja kulicharge tena. Lazima uje tena upokee upako. Halafu uende ufanye kazi. Utaona biashara imeenda, baadaye unaona inaanza kutishia kuyumba. Unakuja tena unapokea. Ndivyo tunavyokwenda, unaendelea kuinuka madamu uko karibu na Mungu wakati wote. Piga makofi useme Yesu. Sema Yesu. Kwa hivyo watoto wa Mungu, kwa muda uliobakia nataka niwahakikishie uponyaji ni lazima. Nimepewa jinsi mtakavyopona, sina shaka. Sema haleluya. Maelekezo ninayokupa ni ya msingi. Angalia yule mtu aliyepoteza shoka ya kuazima kwenye mto wa Yordan wakati wa Elisha. Ilipozama ile shoka akapiga kelele, akasema ile shoka niliazima na mwenye nayo sio mtu mwema. Elisha akamwonea huruma akasema, okay, chukua kijiti kutoka kwenye tawi la kuni ulizokuwa unakata. Akachukua kijiti kutoka kwenye tawi la kuni ule alikuwa anakata, kijiti kutoka kwenye tawi la ukuni aliokuwa anakata wakati shoka inapotea, akarusha juu ya maji mahali shoka imepotelea. Biblia inasema kile kijiti kikafanya muujiza wa kuivuta shoka ya chuma kutoka chini ilikozama mchangani, ikapanda juu, ikaelea mpaka mahali walipokuwa wamesimama na nabii wa Bwana, akaichukua shoka iliyokuwa imepotea. Wengi hawaelewi maneno ya Bwana. Mungu anaweza kufanya muujiza kwa jinsi anavyopenda, huwezi kumpangia. Sasa Elisha alisema tumia kijiti. Joshua akitumia maji wanamuona shetani, lakini Elisha aliyetumia kijiti hawamuiti mganga wa kienyeji, wanasema ni nabii mwenye upako maradufu. Wanasahau kwamba Mungu anajifunua kila wakati apendavyo. Lakini nataka nirudie point hii niliyorudia. Roho wa Mungu ananiambia ni watu wachache sana ambao wanaweza kupoteza fedha au kupoteza kitu Na kilichobakia wakaamua kukileta kwa Bwana ili kirejeshe kilichopotea. Wengi hawajui hiyo siri. Lakini Roho wa Bwana ameniambia hapa, alichukua kijiti kutoka kwenye ukuni aliyokuwa anakata wakati shoka inapotea. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, watu wengi mnapopoteza au mtaji unayumba, kilichobakia hamwezi kufikiria kwamba nikirudishe kwa Mungu ili kirudishe kilichopotea. Uko tayari kilichobakia ukakipeleka kwa mganga wa kienyeji, lakini usikilete kwa Bwana. Huyu aliambiwa ule ule ukuni uliokuwa unakata, chukua sehemu ya kijiti, tupa ili shoka irudi. Biashara ile ile unayoifanya, unaelewa ninachosema? Lazima utoe sehemu ya mapato yako na kumpa Bwana. Biashara ile ulikuwa unafanya ambayo umepata hasara, kuna kitu ambacho Bwana anahitaji kufanya mahusiano na wewe. Unapomrudishia Mungu ulicho nacho ili arudishe kilichopotea, inawezekana. Inawezekana. Hii ni siri nyingine muhimu. Lazima mjue kuwajibika kwa Bwana. Naona Mungu ananiambia leo mtapokea miujiza isiyo na kifani. Anza kufurahia jambo hilo, mgeukie jirani yako. Yako mambo ambayo Bwana anaenda kufanya, unapaswa tu uamini sasa inawezekana. Usiamini tena kule kwa Mungu, amini inawezekana. Amini kuhusu kinachowezekana. Amini, okay, nitumie lugha rahisi. Saizi usimwamini Mungu, ulishamwamini. Amini anachosema. Nasema amini anachosema. Anachosema ni hiki: utapona, utabarikiwa, utarudishwa kazini, mtaji wako utaongezeka, familia yako itarejea. Amini, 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 amini. Kama yako madeni yanayokusumbua, ni saa ya kuyalipa katika jina la Bwana. Kama wapo unaowadai, ni saa ya kukulipa katika jina la Bwana. Hey, naona watu wanaenda juu, piga makofi, unaenda juu.